Halo, nimepatana na bazengo wa kwangu tena siku ya leo. Karibu katika Sultan Kardesh Media. Hebu waambie unaitwaje ba mkubwa?
Mi naitwa Dennis Morocco bana.
Dennis Mroko, uko darasa la ngapi sasa hivi?
Mimi niko darasa la saba bana.
Uko darasa la saba. Nataka uniambie ni nini lake ni nini lake?
Eh. Lake ndio ni mlima.
Lake ni mlima.
Eh.
Lake Victoria
Eh, najua Lake Victoria.
ni mlima kubwa sana, si ndio?
Eh, si ndio bana.
Kati ya Lake Victoria na Mount Kenya ni gani mlima gani kubwa zaidi ya nyingine?
Na Mount Kenya. Si ndio ni Mount Kenya.
Ni Mount Kenya.
Eh.
Mount Kenya ndio kubwa zaidi ya Lake Victoria.
Eh, Mount Kenya ndio kubwa.
Mount Kenya, yani zote ni lakes, zote ni milima.
Eh. Eh, lakini lake na eh.
Kati ya Victoria na Kenya bado ni mlima. Sasa Mount ni nini?
Mount ni mlima.
Ndio. Na lake, kwa hivyo hakuna tofauti kati ya lake na mountain.
Ni mlima.
Haya, Mount Kilimanjaro na Lake Victoria ni gani kubwa zaidi ya nyingine?
Si ndio ni Mount Kilimanjaro.
Ndio kubwa zaidi ya Lake Victoria.
Eh, eh, eh.
Na Lake Victoria bado ni mlima.
Eh.
Wewe unajua Kiingereza, si ndio? Na Kiswahili.
Ndio. Eh, mimi najua lakini sijui Kiingereza hivi vitu.
Zote unazijua kabisa. Hujui Kizungu, English.
Eh.
Hujui Kizungu.
Eh, lakini najua tu.
Unajua kwa mfano kwa 100 Kiingereza unajua kama ngapi?
Eh. Kama 50 na dabao hiyo.
50. Kwa hivyo nadai kumaanisha unaweza kuzungumza Kiingereza fresh, au sio?
Eh. Eh. Eh.
Aha, how are you, man? Kwa hivyo tunaweza tukakizungumza.
Eh, eh.
How are you?
Eh, lakini fine, thank you.
You are fine. What is your name?
My name is Dennis Morocco.
Where do you come from?
I come to 16 years and work now.
Where are you schooling? Unasikia nakimanya Kiingereza huyu, usikaona kadogo kanatambua Kiingereza.
Aha. Eh, anatambua.
Where are you schooling?
Yeah, schooling.
Yes.
Schooling from Rock Primary School.
Yes. Who is your English teacher?
Mr. Anaitwa Mr. Munene tu.
How old are you?
I'm fine. I am 15 years old.
When were you born?
I was born in 2009.
2009. So let's say, for instance, you want to greet somebody in the morning. How do you tell him or her?
So ndio ni good morning.
Si ndio imetoka wapi tena na tunazungumza Kiingereza baba?
Good.
What about when it is 1 noon? Saa 7 hivi.
Sasa sawa.
Eh.
Ninaweza kumwambia shikamoo.
Shikamoo.
Eh.
Shikamoo ni Kiingereza eh?
Eh.
Haya, salamu zinaitwaje?
Anako salamu zinaitwa ndio ni maagano
Ndio. Kwa Kiingereza sasa.
kwa Kiingereza zinaitwa
Ndio. Salamu kwa Kiingereza.
naweza kuwa nimesahau kidogo kidogo hivi. Mambo hapa na pale.
Na mtu
Na mtu ndio anaitwa Maulana
kwa Kiingereza sasa eh?
kwa Kiingereza.
Eh.
Kwa Kiingereza anaitwa person.
Person, mtu. Na mwanaume?
Mwanaume woman.
Woman. Kwa kabisa ya kwamba mwanaume kwa Kiingereza ni woman. Ndivyo naambia mashabiki wa kwetu pale wanaotutazama katika runinga ya Sultan Kardesh Media kwamba mwanaume ni woman. Na ni tofauti ya mwanaume na mwanamke?
Anaitwa woman. Nini tofauti? Kuna tofauti hapo.
Gani?
Kuna tofauti kwa sababu mwanamke ya tuna tofauti sana na nguo.
Eh. Nguo eh?
Eh, mwanaume havai kama msichana.
Nguo na Kiingereza inaitwaje? Eh.
Zinaitwa nguo zinaitwa
Kwa Kiingereza sasa.
kwa Kiingereza nguo zinaitwaje? Sijui bana.
You don't know the haya shule.
Shule.
Eh.
School.
Hebu spell.
C S S C H O O L
S C.
S S C C C H O O L.
Ndio. Yes. Hiyo ni school. Mmefunzwa mambo na volcanic mountains.
Volcanic mountain ndio.
Unazijua?
Eh, nazijua bana.
Hebu niambie ni nini hiyo?
Volcanic mountain.
Ni unaweza nipa examples za volcanic mountains kama moja?
Eh. Volcanic mountain ni kama mlima yenye inatoka moto. Eh. Ama inatoa hiyo tu vitu inakaa kama moto. Eh.
The volcanic mountain.
The volcanic mountain.
Hivi kuna tofauti, kuna concentration na nini nyingine?
Concentration na seriousness.
Seriousness. Unazijua? Concentration ni nini?
Concentration.
Concentration ni nini?
Si ndio ni concentration ni kitu ya kuenda kama unazingatia.
Ndio. Concentration ni nini?
Ni Kuzingatia.
Kuzingatia. Na seriousness?
Seriousness, yani kukua kama seriousness ni kaa kusema kitu yenye hauna joke.
Hauna joke. Na concentration?
Concentration ni kuzingatia.
Kuzingatia nini?
Si ndio, ni kuzingatia mambo. Kama hivyo sasa.
Sasa kati ya concentration na seriousness ni gani kubwa zaidi ya nyingine? Yaani tuseme mtu mmoja ako concentrated, mwingine ako serious.
Ako serious.
Ni nani mkali zaidi ya mwingine hapo kati ya wale watu wawili?
Ni mwenye kwa concentration.
Ndio mkali zaidi.
Ndio mkali.
Kwa hivyo mtu akikugonga akiwa serious, vizuri serious, akuchape ngumi, na mwingine akuchape ngumi akiwa concentrated, ni gani itakuwa kali zaidi?
Ili itakuwa kali ni mwenye atakuchapa ngumi akiwa serious.
Sasa unajua Fold Mountains?
Fold Mountain?
Ndio.
Hapana.
Unajua dichotomous key?
Dichotomous key.
Ni nini hiyo?
Hiyo ni branches of sasa of hiyo ni inaitwa aje sasa, naweza kuwa nimesahau kidogo.
Ndio. Kwa hivyo umesahau dichotomous, lakini unaijua eh?
Naijua.
Unajua dichotomous key? Ni kusahau, umesahau for today. Kwa sasa. Labda kesho utakuwa ushakumbuka labda.
Ndio, nitashakumbuka hiyo bana.
Hivi kaka, unajua one?
Najua one.
One ni nini?
Si ndio ni moja.
Moja iko na nusu ngapi?
Moja iko na nusu mbili.
No, moja iko na kwota ngapi?
Kwota moja iko na kwota mbili.
Kwota mbili. Unajua 1 over 4 Ni nini?
1 over 4 najua. 1 over 4 ni kama kusema tu 1 over 4.
Ni nini hiyo sasa?
Hiyo for example ni kama kuchora ka unaweza chora rectangle hapo, uigawanye mara mbili hivyo.
Ndio.
Ukicancel kamoja, alafu ina
Ndio. Watu wawili. Matunda ni tano. Wewe uko na matunda matano na kuna watu wawili.
Matunda ni tano.
Au itakuwa ngapi? Kila mtu atapata matunda ngapi hapo?
Hapo watapata matunda mawili mawili.
Mawili. Na yaishe hivyo eh? Kwa hivyo hakutakuwa na reminder.
Kuna Hapana, hapana, reminder iko bana.
Yanaisha hivyo kabisa. Eh?
Reminder iko.
Ngapi?
Na reminder moja.
Sasa hiyo kwa fraction itakuwa ngapi?
Fraction itakuwa 1 over 4.
1 over 4.
Hapana, 2 all over 5.
2 all over 5. 2 over 5. By 2?
By 2. 5 by 2. Si ndio ni 2?
5 by 2 ni 2. Au sio? Yaani 2 ukidivide by 5 ni 2. Au sio?
Ukidivide by 2.
By 2, eh.
5 divided by 2.
Ni nini?
Itakuwa ni 2. 2 carry 1. 2 carry 1.
Ndio. Kwa hivyo ni carry 1. 2 by 5 ni carry 1.
Carry 1. 2 by 5.
5 divided by 2 ni nini?
5 divided by 2.
Ndio.
Ni 2. Hapana, hiyo ni point zero.
Haiwezi, haiwezekani.
Hiyo
You cannot divide 5 by 2, si ndio? Kulingana kuita nani kule mtaani eh?
Mimi naitwa Dennis Morocco.
Kule unawatishia sana, si ndio?
Si ndio bana.
Mwezi jana ulikuwa nambari ya kwanza pale kwenye darasa.
Si ndio.
Mathematics unaimanya, unaijua kabisa.
Si ndio bana.
Sasa 5.
5.
Ndio. Kuna watu watano na matunda ni Ni 11.
Mangapi? Ni 11.
Ndio. Kila mtu atapata ngapi?
Kila mtu atapata tano tano. Alafu wacha na moja.
Watu ni watano eh? Na matunda ni 11. Kwa hivyo kila mtu atapata, kila mtu lazima apate 5 5 5.
5 5.
Wakiwa watano hivyo.
Wakiwa watano hivyo.
Kila mtu na matunda ni 11. Kila mtu lazima apate matunda tano tano.
Si ndio.
Ah, bwana eh. Na mashabiki unawaambiaje pale wanakusikiza eh? Wanatutazama hapa kwenye Sultan Kardesh Media, unawaambiaje?
Wewe unawaambiaje?
Wewe unawaambiaje mashabiki?
Mimi nawaambia wakae hapo kwa mtambo bana.
Wakishikilia bado mitambeni.
Si ndio?
Wasije wakabanduka wala kabonyeza kinude.
Bana.
Haya fresh.